Mapaparazi wa zamani wale wanaelewaga, wanakupigia picha afu wanakuletea vile vidude vya negative vile.
Mm.
Vile vinakuwaga ukibandika nyuma ya picha ile, ukipoteza picha wanachukua kile wanaenda kutoa mpya.
Unaenda kutoa mpya.
Hivi ile teknolojia imekaaje?
Ile si analogi?
Analogi.
Ile analogi.
Haya.
Analogia ile kitambo. Sasa hivi mambo haya hayapo. Sasa hivi watu picha anapiga hadi kwenye simu. Safi. Anaenda anaitoa kwa picha mbao pale safi. Mambo yasiwe mengi. Sasa hivi unafikiri kuna mambo mengi basi? Studio mtu anaamua sasa. Aende studio, hizi studio za picha, aende yeye akapige zile picha za upambe upambe. Ila picha nyingi watu wanapiga na simu zao.
Sasa hivi watu simu tu, yani tofauti na zamani vile mtu anakupiga afu anakwambia picha yako kesho anakuletea.
Eh. Mm. Ah, kumsubiri sijui mtu na baskeli yake, unakuta umepiga picha leo unaletewa baada ya mwezi.
Baada ya mwezi hapo mtu anakuleta na kibaskeli.
Ah, na baskeli yake. Foleni sinakuwa kubwa.
Ya maisha bwana, tumetoka mbali sana.
Foleni inakuwa kubwa pale. Kwa hiyo lazima wewe picha yako foleni yake inaweza ikachukua mwezi ndio uje upate wewe. Mm.
Ya Mungu, yaani unajua kuna vitu ukifikiria hivi unasema da, maisha kweli tumetoka mbali sana. Usimuona hata ile nani zamani TV hivi unakuwa na antena.
Mm. Mm.
Station inaonyesha chenga tu.
Mpaka uzungushe.
Alafu mtu akwambia kazungushe nje kule.
Mm. Peleka huko mjini huko elekezea wapi wapi?
Unaenda kule unazungusha. Ukizungusha hivi akwambia hapo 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 hapo. Sasa zikuwa zile za tube light zile. Zile za tube light si unazijua? Zile sasa walikuwa wanazimodify wa bongo. Yaani tube light hizi, tube light ndefu hizi.
Tube light zipi?
Umeona hata sasa hivi ujue wamezitoa sana. Yaani sehemu chache sana ndio kuna tube light hizi. Sasa hivi kuna taa tu moja ile gololi imeisha. Kwa sababu umeona ile kipindi kile watu walikuwa wanatoa hadi mpya. Yaani kwamba mtu ananunua ile kaweka kwake, kasikia lost ya hela, anang'oa, anatengeneza antena ushubwana, anapitisha barabarani.
Mm.
Wewe je kununua antena za tube light wewe?
Ah, mimi sijawahi.
Ukiachana na zile ambazo unaenda unanunua kabisa dukani ambazo zinakuwa na kilimonti chake hivi.
Mm. Mm.
Chenga ikiwa nini ile unabonyeza hivi, inazunguka kule. Sasa wabongo walipokuja kurahisisha wametengeneza muanzi kwanza, stendi muanzi.
Mm. Mm.
Mti ule muanzi.
Mwanzo mkubwa.
Alafu juu kule ndio inakaa tube light.
Sema mambo haya bwana hayapo sasa hivi.
Sasa hivi hamna.
Sasa hivi kuna maungo haya, kuna manini. Yaani vitu fulani.
Hata maungo ya zamani nayo yalikuwa makubwa bwana.
Ah.
Ungo linakaa chini ujue.
Hmm.
Wewe ulikuwa uone?
Bonge. Eh.
Bonge la ungo linakaa chini hapo linawekewa tofali.
Ungo mnabeba watu watano sita. Hmm.
Ngoja. Nilikuwa nachekesha sana kia Mungu.
Ah.
Yaani nilikuwa nachekesha sana mwanangu.
Waso mchezo mwanangu. Ujue mimi kuna vitu nilikuwa nawaza. Hivi kwa wewe si una TV pale?
Mimi na TV ndio.
Na mimi nina TV. Sasa kwa mfano sasa hapa mtu ndo unamiliki game. Si lazima wewe unakuja sana kwangu. Eh.
Yaani kivipi yani unakuja kwako wewe kivipi?
Sasa mimi si ndo mwenye game.
Acha ufala wewe, mwenye game vipi wewe?
Eh.
Mwenye game vipi sasa? Wewe unashindwa kuja kwangu?
Ah. Mimi ndo mwenye game. Au vipi? Eh.
Acha uchizi wewe.
Au kwa kuwa kioo changu kidogo kidogo.
Asa inchi 19 ile mwanangu, mimi nitoke kwenye inchi 42 niende kwenye inchi ya 19 ile kitivi chako kama unaangalia hivi jela.
Ah ah.
Yaani kitivi chako kama unaangalia nondo za jela hivi. Acha ufala wewe. Jishikilie wewe mboyo wewe. Mimi uweze kanipeleka kwenye inchi 19 wewe.
Ah, sasa mimi game langu kabisa. Mimi
Kaa nalo, game si lako, kaa nalo, kwani mimi lazima kucheza? Au mimi lazima kucheza game lako wewe?
kwa kuona kwa uchezi game.
Sio lazima kucheza game lako wewe, sichezi.
Kwa utocheza game. Eh. So tena mimi na unaniona nacheza.
Wewe chizi nini? Babu, sichezi game lako, sichezi.
Uchezi. Upo serious. He. Na sio eti PS, sijui PS nini, PS5 ninavyokuambia.
Hata iwe 6 7 sichezi.
Upo serious?
Nipo serious.
Eh.
Au nikununie ndio ujue niko serious?
Sawa.
Wewe vipi bwana, tupige story ambazo zinaeleweka hapa, tunajua kabisa tunafanya.
Mm.
Nimekumbuka. Nimekumbuka kitu bwana. Oya. Hivi sasa ndo inatokea mwanao na bonge la pila, yani gari kali kama lenji hivi, afu nakuweka kushoto.
Mm.
Unakuwa unapiga kishoka unachungulia watu tu, unachungulia watu tu.
Ah, unyama hiyo, hiyo unyama hiyo.
Ujama eh.
Hiyo unyama hiyo.
Yaani hapo mwanangu.
Hiyo nyama hiyo mwanangu.
Ah.
Kwenye gari tena kuhusu kuvimba vimba tu hivi kukaa pembeni namna hii.
Eh.
Ah, hiyo unyama mwanangu.
Au vipi?
Unyama sana.
Eh, mwanangu, yaani hapo mwanangu KWA MFANO ndo kweli mwanangu nalipata hilo renji.
Ah!
Afu ndo nakuweka kushoto kwa sababu wewe nilivyokujua na mapambio kibao, sherehe, ngonjera na kila kitu.
Ah, wanachakaa hiyo.
Hao wanachakaa kweli.
Hiyo wanachakaa. Si ndo kama mimi mfano yani nikiwa na gari.
Yeah.
Yaani na gari kabisa. Lazima wewe ndo uwe dereva wangu. Yaani unakuwa dereva, afu mimi sasa mfano ndo nina hela zangu kibao. Lazima wewe uwe bodyguard. Wewe si mtu wangu wa karibu.
Huo ufala.
Kwa hiyo unakuwa unaniprotect pia unaniendesha. Afu mimi natulia hivi kwa nyuma.
Unasikia hiyo?
Mimi si mzee wa kuvimba. Umenisoma hapa? Yaani wewe unakuwa kama bodyguard, afu wewe tena unakuwa dereva. Udada Eh.
Acha! Yaani chafya ningekupigia hata machoni hapa.
Ah, yaani hiyo.
Ah, subiri kwanza mwanangu, wewe ubwege. Yaani wewe ubwege, yaani uweze kanifanya mimi niwe eti mimi niwe bodyguard, mimi bodyguard mwanangu, mimi nikuendeshe wewe.
Sasa ubwege ni?
Yaani wewe unashindwa kutafuta gari yako kaendesha mwenyewe, mimi nikuendeshe wewe.
Eh.
Mimi gari yangu.
Ah, sasa mimi hapo si ndo nakuwa bosi.
Sina muda huo mchafu wa kuendesha gari yako, gari yako umenunua endesha mwenyewe mboi. Kwani mimi gari yangu nimekwambia naendesha nani?
Hemu elewa kitu Kevo.
Oa mwanangu, mimi sipendi ujisifagilize figo juu.
Ah, sasa mfano mimi nina hela zangu, nina hela nyingi, na magari kibao.
Ehe. Eh.
We hapa huna chochote, wewe unashindwa kuwa bodyguard wangu na kuajiri.
Staki. Na kuaje mimi bodyguard wako efala ni mwanangu?
Afu unakuwa dereva.
Afu sikiliza kwanza nikwambie, mimi usiletee itikadi hizo bwana.
Ah, sasa
Usiniongeleshe mimi ujinga babu. Yaani wewe ununue gari mimi nikae dereva, mimi niwe bodyguard wako kwenye hela zako vipi yani?
sasa si mwanangu, mimi unajua nakuwa nimetulia hivi. Kwa hiyo unakuwa unaniendesha tu unanipeleka na kuambia sasa hapa twenzetu hivi Bagamoyo.
Acha ufala wewe. Wewe chizi nini umpeleke nani Bagamoyo?
Unagonga gia tu wa twenzetu hivi wapi? Unagonga gia tu mwa. Sasa hapo nakata wapi mwana?
Wanasema je, itakuja kuzinguana. Itakuja kuzinguana mwanangu. Kama una mada za kuongea badilisha mada, tuongee topic nyingine, tutakuja kuzinguana.
Eh. Sasa si mfano tu ndugu yangu.
Hata kama mfano vipi babu? Mfano ndo unaunda kwa kweli babu. Mimi nikae bodyguard wako vipi yani? Mimi nikulinde dharau hizo mwanangu.
Basi sawa, kwenye bodyguard mimi nakutoa unakuwa dereva.
Acha ufala. Hata udereva sitaki, endesha mwenyewe gari yangu nimenunua mimi kwa hela yangu bwana, si umenunua kwa hela yako.
Eh.
Hiyo gari si ya kwako wewe kuzuia au kadi unaiandika kivo.
Ah, hiyo mimi ndo gari, mimi si ndo nakuwa na hela nyingi.
Wewe utaendesha mwenyewe. Kama una hela nyingi tafuta dereva, tafuta bodyguard wa kulinde. Kwani Diamond sana bodyguard? Eh, wanaye sasa.
Umeona sasa kama vile Diamond.
Ehe.
Umeona kama vile Diamond.
Eh.
Sasa unakuwa wewe na wenzio kadhaa. Yaani nyie mnakuwa kama mimi mnanilinda hivi.
Ah, yani si bendera pata upepo.
Umeona? Eh, afu wewe unakuwa dereva. Yaani umesoma?
Afu wewe mwanangu wewe kweli kavu mwanangu.
Sasa hapo kosa langu nini mwanangu?
Wewe kavu, kosa lako nini vipi wewe kavu?
Yaani bora useme nikutupe hivi uwe hauna kazi yoyote.
Yaani bora unitupe.
Umeona? Ha?
Yaani bora unitupe. Yaani kwa hiyo mifano yako bora unitupe mwanangu. Lakini mimi eti nikakusujudie wewe. Mimi niwe nyuma yako wewe eti. Wewe acha ufala wewe na maindi kweli vipi unaongea vitu vya kipumbavu bwana?
Sasa mbona una mind kweli, huo si mfano tu.
Unaongea upumbavu mimi nikaa nakusikiliza mwanangu.
Huo mfano tu mwanangu.
Yaani sasa umeunguza tafu unasema itaa imeungua unaona haiwaki. Aiwashe basi na kibatari.
Mfano. Huo si mfano tu mwanangu, mbona unakuona?
Acha ufala sasa, mifano mingine wewe unaongea unaangalia mwanangu. Kwanza kama vipi yenyewe chukua time mwanangu. Chukua time kama vipi bwana. Mimi naingia zangu juu hivi tutasomana hata mida. Kwa sababu unakaa unaongea huwezi kwenda na mimi mwanangu.
Ah, tu.
Huwezi kwenda na mimi, mwisho wa siku utaanza mimi nikuite boss, mimi nikija kazi.
Sasa si mfano tu Kevo.
Wewe fanya mambo yako bwana. Wewe chizi nini?
Yaani mfano tu mwanangu, una mind? Kevi?
Tusifatane baba.
Ah, mimi nipo.
Eh, tusifatane. Wewe pita njia yako, mimi nipite njia yangu. Sio lazima kufatana fatana kama upepo au vipi? Eh, sio kivuli na mtu.